Uwepo wa ugonjwa wa COVID-19 umetupa fursa pia ya kuimarisha huduma za afya, hususan huduma kwa wagonjwa mahututi. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia wenzangu wakati tunapokea misaada ya PPE, ya sanitizers, ya baadhi ya consumables, nikasema let us take advantage of COVID-19 outbreak ku strengthening healthcare system. Kwa hiyo nika focus sana katika kununua pia oxygen concentrators, kwa sababu kuna mamia ya Watanzania wanakufa hata katika ngazi ya hospitali ya rufaa ya mikoa unakuta hawana hata oxygen concentrator hata moja. Kwa hiyo nikawaambia let us take advantage ya COVID-19 outbreak ku strengthen huduma za wagonjwa mahututi. Kwa hiyo nafurahi kwamba sasa hivi tumeweza kupata mashine mbalimbali ambapo tunawenda kuweka oxygen concentrators angalau 5 katika kila hospitali ya halmashauri na kila hospitali ya rufaa ya mkoa tunaenda kuweka oxygen concentrators at least 10. Lakini pia tumeona ipo haja ya kununua portable x-ray machines kwa sababu tulipokuwa na isolation center pale Temeke hakuna, hatujaweka kama wakati tunaenda Sabasaba. Kwa hiyo kwetu sisi corona pia imetupa fursa ya kupanua ujenzi wa hospitali na vituo vya afya na zahanati binafsi. Lakini kubwa ambalo tumelipata kupitia mapambano dhidi ya COVID-19 ni kuimarisha misingi au kanuni za udhibiti wa maambukizi katika vituo vya kutoa huduma za afya, Infection Prevention and Control Guidelines, kwa sababu ukienda kwenye facility yoyote kuna baadhi ya principles lazima tuzifuatie. Kwa hiyo ninaendelea kusisitiza kupitia hadhara hii kwetu sisi sekta ya afya, licha ya kwamba corona inaelekea kumalizika, lakini bado nimeelekeza watu wote, wagonjwa wote ambao wanaenda katika vituo vya kutoa huduma za afya vya serikali na binafsi kuvaa barakoa wote. Lakini pia lazima tuendelee kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka, na kwa watumishi wa afya tunawahimiza sana pia na wenyewe kuzingatia masuala ya physical or social distancing.